Ya mwisho kabisa katika mlango huu, wa an Jabir radhiallahu anhu, kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man qala, mwenye kusema, hina yasma'u nida, pale pindi anaposikia an-nida, yani al-adhan. Man qala, yeyote mwenye kusema, hina yasma'u nida, pale anaposikia an-nida, kwa maana anaposikia adhana. Hina yasma'u nida, pale anaposikia adhana, akasemaje? Akasema, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma, ewe Mola, ewe Mola ambaye ndiyo Mola wa hadhihi ad-da'wa, wa wito huu atamma, uliokamilika. Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma, ni dua ambayo ni mashuhur. Ewe Mola wa wito huu ambao uliokamilika, hadhihi da'wa. Da'wa kwa maana hapa ni ule ulingano, ulingano ambao umekamilika, atamma, kukamilika. Kwa hapa Sheikh Uthaymeen katika sherehe yake anasema kwamba adhana ni da'watu tamma, ni wito ambao uliokamilika. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna mambo, mfano kuna ta'dhimullah bitakbir, Allah aadhimishwa kwa takbiri, Allahu akbar, Allahu akbar. Halafu ndani yake kuna tashahudi ya tauhidi, ashhadu an la ilaha illa Allah. Ndani yake kuna tashahudi ya kumshuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtume, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kwa hivyo huu wote anasema Ibn Uthaymeen kwamba ni ule ukamilifu wa ulinganisho, na huwezi kupata wito wa sampuli hii ikawa ndani yake kuna ile hali ya kumwadhimisha Allah, yani kuleta tauhidi, na vile vile kuleta tauhid, kumwadhimisha, yani kusadikisha kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikaendelea dhana, watu wanaitwa katika khairi, watu wanaitwa katika mafanikio, na mwisho inamalizia la ilaha illa Allah, yani katika tashahudi ya tauhidi. Huu ni wito ambao umekamilika. Ndio maana Mtume akasema Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, ewe Mola ambao ni Mola wa wito huu atamma, uliokamilika, wassalati alqaima, na sala iliyosimama, kwa maana kwamba satuqamu qariban, karibuni hivi, baada ya dakika 10 15 patakimiwa sala, kad qamati sala, kad qamati sala. Satuqamu qariban ni kwamba sala hii itasimamishwa kwa muda mfupi ufuatao. Ati Muhammadan, mpe Muhammad sallallahu alaihi wasallam alwasila walfadila. Ati Muhammadan, mpe Muhammad sallallahu alaihi wasallam alwasila walfadila. Maana alwasila walfadila, alwasila ni daraja ya juu kabisa katika pepo, kama ambavyo yeye mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifasiri hii, bayanaha Rasulullah sallam biannaha darajatun fil janna, hiyo ni daraja katika pepo. La yanbaghi an takuna illa li'abdi min ibadillah, daraja hii haistahiki kuingia yoyote katika waja wa Allah isipokuwa kuna ibadillah, yani abdu, kuna mja katika waja wa Allah. Qal, Bwana Mtume akasema fi maana alhadithi, wa arju an akuna ana huwa, na mimi ninataraji katika mtu ambaye ataingia katika hiyo daraja ya juu kabisa peponi inaitwa alwasila, basi ninataraji kwamba mimi idhan. Kwa hiyo neno wasila hiya darajatun aliya, ni ile daraja la juu katika daraja za pepo. Ati Muhammad, mpe Muhammad alwasila, yani ile pepo ya daraja la juu kabisa, walfadila, na vile vile mpe ukuu, awe ni, yani awe katika siku hiyo, siku ya kiyama, ni mtu alokuwa ni ana ukuu au ana utukufu. Wabaathuhu, na mfufue maqaman, mahali ambapo mahmudan, penye kusifiwa. Wabaathuhu, na mfufue Mtume sallallahu alaihi wasallam maqaman, yani ni eneo, yani position ambayo ilikuwa mahmudan, Yenye kusifiwa. Nani mwenye kuisifu? Haikutajwa. Wab'athuhu, na mfufue, maqaman, mahala, mahmudan, penye kusifiwa, alladhi, mahala ambapo, wa'adtahu, umemwahidi ya Allah, alladhi, mahala ambapo, wa'adtahu, umemwahidi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii mpaka hapa ndo dua. Maneno yafuatayo sasa, Bwana Mtume anatoa matokeo ya mtu mwenye kusema maneno haya, akasema mwenye kusema dua hii halat lahu, ni kwamba umemhalalikia shafaati, uombezi wangu, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Mwenye kusema maneno haya, Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wassalati alqa'ima ati Muhammad alwasilata walfadila wab'athuhu maqaman mahmuda alladhi wa'adtahu. Mwenye kusema maneno haya, Mtume anasema kwamba halat lahu, umemhalalikia, halat lahu, umemhalalikia shafaati, uombezi wangu, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Akhrajahu al-arba'a, hadithi hii wameitoa maimamu wanne, na ikitajwa maimamu wanne ya kusudiwa ni Abu Daudi wa Tirmidhi wa Nasai wa Ibn Majah. Hawa ni wale maimamu ambao wa hadithi. Akhrajahu al-arba'a, wameitoa hadithi hii maimamu wanne. Naam, kwa faida ambazo alizoziandika shekhe ni nyingi, lakini tutachukua faida mbili tu za msingi. Ya kwanza ni kwamba kuna ziada katika dua hii, innaka la tukhlifu almi'ad. Je, ziada hii ina status gani? Sahihi au si sahihi? Maulama hususan almuhaddithun wamekhtilafiana juu ya kauli hii innaka la tukhlifu almi'ad, lakini kauli yenye nguvu ni arjah kwamba tamko hili au ziada hii la yasihu, haikusihi, si sahihi. Kwa hiyo kuiacha ni vizuri zaidi, kwa sababu haikuwa na ile ithbati ya moja kwa moja kwamba tamko hili ni sahihi. Na maelezo marefu ukitaka kujua kwamba tamko hili innaka la tukhlifu almi'adi halikuthibiti, mtu anaweza akarudi katika kitabu Irwaul Ghalili cha Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, mujallada wa kwanza, ukarasa nambari 261, Sheikh akaeleza kwa kirefu kabisa kwamba innaka la tukhlifu almi'adi, hili tamko halikuthibiti katika dua hii. Faida nyingine ya mwisho, kama alivyoandika Sheikh katika sharhi yake, anasema kuna tamko jingine la ingizwa katika dua hii pale panaposemwa ati Muhammadan, watu wanaongeza wanasema ati sayyidina, neno sayyidina, sayyidina. Tamko hili anasema Ibn Uthaymeen katika sharhi yake, ai ziyadatun sayyidina, hii ziada ya ati sayyidina ni bid'a, ni uzushi. Kwa nini? Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yuallimha ummatahu, bwana mtume hakuwafundisha umati wake hii kwamba semeni Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salati alqa'ima, ati sayyidina. Neno sayyidina hili halipo. Kwa hiyo miongoni mwa faida tunayoipata ni kwamba tamko la sayyidina, ati sayyidina, neno sayyidina, jambo hili halipo katika mafundisho ya dua baada ya adhana, ni bid'a kama alivyoeleza Ibn Uthaymeen rahimahullah. Naam, mpaka hapa itakuwa tumemaliza mlango wa adhana, na kuanzia kesho biidhnillahi tutaingia katika mlango mwingine kama alivyoandika mwenye kitabu babu shuruti sala. Babu shuruti sala tutaangalia kesho inshallah. Aqulu hadha wastaghfirullah li wa lakum. Innal hamd.